Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya HODM TV, tunasema Arts with Ethics. Asante sana kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Manyang'au wanateseka, nchi za NATO zinateseka sana kulingana na kwamba hakuna sehemu ambapo zimewini dhidi ya Putin katika migogoro yote ambayo inakuwa inaendelea hapa duniani. Tukianzia huko nchini Ukraine, manyang'au wanapoteza. NATO amepeleka silaha aina nyingi, Marekani amepeleka silaha aina nyingi, lakini hazijafua dafu mbele ya Vladimir Putin na majeshi yake ya Urusi. Tukianzia walipeleka Leopard Ujerumani, vifaru vile vya Leopard 1, 2 vyote vilipigwa, viliteketezwa. Wamepeleka Storm Shadows zimeteketezwa. Wamepeleka mifumo ya ulinzi ya Patriot na makombora yake yote havijafua dafu. Wamepeleka HIMARS kutoka Marekani hazijafua dafu. Wamepeleka F-16 bado hazijafua dafu. Vyote hivyo vimeteketezwa huko nchini Ukraine. Putin hana mchezo. Sasa manyang'au wanazidi kupoteza kila sehemu. Huku Afrika, Ufaransa amepoteza nchi ya Niger ambayo alikuwa anaitegemea kwa kila katika resources nyingi kama madini yale ya uranium. Alikuwa anaingiza kama alivyoongea Yevgeny Prigozhin, kiongozi wa Wagner PMC, alisema kwamba Ufaransa alikuwa anauza madini yale ya uranium kutoka Niger, alikuwa anaingiza bilioni 200, dola za Kimarekani bilioni 200, zaidi ya bilioni 200, na Niger ilikuwa inapata bilioni 5 katika hizo bilioni 200, na zingine hizo zinaenda kwa Ufaransa. Kwa unaona amepoteza pakubwa sana, ndio maana wanatapatapa saizi, hawaelewi washike wapi. Vile vile Marekani naye alikuwa na faidi pale Niger, lakini amepoteza. Ukienda kule Syria pia juzi tulisikia hapa hapa niliposti hapa hapa HODM TV kwamba ndege ya Marekani imedunguliwa ilivyokuwa inapita pita kwenye anga za Syria. Huko nchini Syria ilidunguliwa na ndege ya Urusi. Vile vile ukienda Marekani huko nchi za Kiarabu pia zimetelekeza dola. Sasa hivi zimeanza mpango wa kufanya dola isitumike katika manunuzi kama ilivyokuwa awali. Awali dola ilikuwa inatumika, kila mtu akitaka kununua mafuta lazima ununue katika kutumia hela ya dola ya Marekani, lakini sasa hivi wameanza kuisusa. Kwa Marekani anapoteza ushawishi wake duniani kote, na pia mataifa aliyokuwa anayategemea akimuunga mkono pia yameanza kuwatelekeza. Pia Marekani na Ulaya na vikwazo vingi vyote ambavyo wamemwekea Vladimir Putin, vikwazo zaidi ya 500 wamemwekea Vladimir Putin, lakini bado Urusi inapanda kiuchumi. Urusi saizi inashika namba 5 kulingana na taarifa za Benki ya Dunia ambazo zimetolewa juzi. Ni kwamba Urusi ni namba 5 kiuchumi duniani. Amezipikwa hadi nchi za Ujerumani, nchi za Uingereza na nchi nyingi za Ulaya, Ufaransa. Urusi anazidi kupanda kiuchumi licha ya kwamba amemwekea vikwazo vingi vya kiuchumi. Manyang'au wamemgusa Putin, wamemchokoza Putin, acha wayamalize. Na Putin amesema hawezi kushindwa, na tunaona huko Ukraine wanazidi kupoteza maeneo, mzozo unazidi kuongezeka. Jinsi wanavyoingiza zile counter offensive ndo wanazidi kupoteza maeneo yao, kwa wanafeli kiufupi.
Asante sana kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Endelea kuifuatilia HODM TV kwa taarifa mbalimbali. Subscribe ili tuweze kuwa pamoja, uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazopostiwa hapa hapa HODM TV. Mwaka huu manyang'au wamegusa pabaya.